Kituo cha Afya Njombe Mjini kilichopo halmashauri ya mji wa Njombe kimepokea msaada huo kutoka TEMESA kwa ajili ya kuendelea kukabiliana na janga la maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona, kama anavyosema meneja wa TEMESA mkoa wa Njombe, Engineer Saidi Mawazo.
Na tumeungana na timu yetu, tumechangisha kadri tulivyoweza na tukapata hivi vitu vichache kuja kusapoti. Vitu vilivyomo humu, tuna mashine ambayo utaitumia bila kushika bom koki, lakini pia bila kushika sabuni. Hali kadhalika tuna vitu vichache, tuna sabuni, lakini tuna tissue, tuna sanitizer. Tumechanga 1,200,000 na mashine ziko mbili, lakini hapa tumeleta moja, nyingine tutakabidhi baada ya tukio hili hapa, manake bado haijakamilika.
Dr. Patrick Msigwa, yeye ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Njombe mjini, ameishukuru TEMESA kwa kutoa msaada huo kwa wakati ambao ulikuwa unahitajika, ambapo pia hakusita kutoa pongezi kwa wakala huyo namna wanavyokisaidia kituo cha afya kufanya matengenezo ya mara kwa mara ya jenereta pamoja na gari la kukimbizia wagonjwa wa dharura.
Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya jenereta hapa. Kwa muda mfupi sana wamejitahidi, wamehakikisha kwamba jenereta limekaa vizuri na hapa hakuna shida yoyote, hata kama umeme wa taifa, gridi ya taifa wakatika, lakini kupitia jenereta basi umeme unakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo huduma zetu zinakwenda vizuri.
Sisi kama halmashauri tumejipanga. Tumeandaa vipeperushi vya kutoa elimu ya namna ya kujikinga na virusi vya corona. Tumetoa elimu ya kila siku na elimu hii ni endelevu. Na hata tulianza kwa kuwa na timu kubwa ambayo inaitwa Rapid Response Team ambayo inapambana na majanga. Tukaunda timu ambayo ni ya halmashauri.
Baadhi ya wananchi waliofika kupata huduma za matibabu katika kituo cha afya Njombe mjini hawakusita kupongeza hatua zinazochukuliwa kukabiliana na ugonjwa wa corona kutokana na maji na sabuni kuwekwa kwenye kituo hicho cha afya, na hivyo kila afikaye katika eneo hilo kunawa mikono ndipo kuingia kupewa huduma za kimatibabu.
Nimeona vizuri walivyoweka majaba hapa kwa ajili ya kukinga corona usiendelee kuambukizana na kuambukizana. Kila tukifanya kitu tunawe mikono.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.